Kuna bendera ya taifa. Bendera yetu ya taifa tumeanza kuitumia tangu tarehe 26, bendera inayopepea sasa, tangu tarehe 26 mwezi wa 4 1964. Na kabla ya hapo, baada tu ya uhuru, tulikuwa na bendera nyingine ambayo na yenyewe ilikuwa ina rangi tatu tu. Ilikuwa ina kijani, dhahabu, nyeusi. Alafu nakuja tena dhahabu, kijani. Kwa hiyo kijani ilikuwa juu na chini. Katikati ilikuwa ni nyeusi na mistari ile ya kutenganisha ilikuwa ya dhahabu miwili. Baada ya uhuru sasa, baada ya muungano ndio tumepata bendera ambayo tunayo mpaka leo hii ambayo ina rangi nne. Na bendera hii ina rangi zake nne, inaanza na rangi ya kijani juu. Bendera yetu inapopeperuka inatakiwa rangi ya kijani iwe juu. Ukiigeuza maana yake upeperushi bendera ya Tanzania.
Kumekucha.
Kwa hiyo bendera inapepea rangi ya kijani ikiwa juu, kuna rangi ya dhahabu pale, alafu kuna rangi nyeusi, then kuna rangi ya dhahabu na chini kuna rangi ya blue bahari ama sky blue. Sasa tatizo kubwa liko hapa kwenye rangi. Rangi hizi zina viwango vyake. Yaani ili uipate rangi inayozungumzwa, rangi ya kijani ina rangi zake. Kwenye rangi ama kwenye printing, rangi kuu ni nne. Magenta, cyan, nyeusi na njano. Hizi ndio za rangi kuu nne. Ukiichanganya hizi rangi nne utapata rangi unayoitaka. Sasa inategemeana wewe umechanganya vipi, kwa viwango gani.
kwa viwango gani,
Kwa hiyo kwa bendera yetu maana yake ili uipate rangi ya kijani tunayoisema, maana yake lazima uwe na cyan kiwango cha 90.
Wataalamu wa rangi hapo.
Alafu magenta 3 na njano 100. Ukiiweka hii ndio unapata kijani inayotakiwa kwenye bendera ya taifa. Bendera ya taifa mbali ya kusimamiwa na sheria ya bendera, the National Emblem Act, tunavyo viwango pia, standards za TBS za hii bendera. Kwa hiyo sio kwamba bendera imeibuka tu na
Kwa hiyo kwa mfano ukichukua tu kama kijani, si lengo kupata kijani?
Hapana, yani kijani yako wewe ambayo unatakiwa uitumie kwenye rangi ya bendera, rangi ya bendera yetu, maana yake kijani yake iwe na viwango hivyo. Rangi ile ya dhahabu na yenyewe ndio maana pale huwa wanachanganya watu wengi kati ya manjano na dhahabu.
Na hasa
lakini ile iliyopo pale ni dhahabu na sio njano.
Sasa hapo kwenye hiyo njano, kabla hujaendelea mbele, hiyo dhahabu na njano ni jambo ambalo kuanzia wengine sisi tukisoma shule tulikuwa tunataja njano, watoto wetu leo bado wanataja njano. Kama ni jambo ambalo limeonekana lina halijakaa sawa sawa, kwa nini ofisi yenu ni kama iko kimya, imeacha tu liendelee, watu waelewe hiyo hiyo ndo njano, ndo mtiririko unaendelea?
Jibu sahihi inaweza nisiliseme, lakini ni kwamba ninachokizungumza hapa ni kuwa njano hiyo njano unaoisema inawezekana ni ndio hiyo masuala ya kutokufahamu rangi, yani kwa sababu rangi hiyo yenyewe imefanana na njano ukaiita njano, lakini sisi dhahabu ama sheria inavyotaka hiyo dhahabu yenyewe ili iwe dhahabu maana yake iwe imechanganyika na cyan kiwango cha 4%.
Ndio tunakuja kwenye mchanganyo ule.
Magenta 8, alafu njano 100 na nyeusi 0. Ndio unaipata rangi hiyo halisi ya bendera. Sasa wewe umesema njano, ni kwa sababu inafanyika njano. Unajua ndio maana hata blue sio tu njano. Ile blue iliyoko pale ni sky blue ama blue bahari. Lakini ukiangalia baadhi ya bendera nyingi utaikuta zambarau pale. Ni kwa sababu yule anayetizama anaiona ile zambarau kama blue, lakini sio blue.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. 107.3.